Anaangalia wingi wa watu na anakata ile keki kiduchu kiduchu kiduchu, anahakikisha kila mtu ataonja ile keki. Sasa unajiuliza, huu ni upendo wa aina gani? Ana huu upendo umekuwa tu ni kwenye familia ambazo zinafanya mambo yao kwenye familia. Sasa kwenye mambo ya kiserikali, yule mtu linaniambia eti mimi sikufanya vizuri. Sasa kufanya vizuri, hata keki na kushinda kukata. Keki na kushinda kukata, kila Mtanganyika apate hiyo keki na ionje, inakushinda. Na kama inakushinda basi ondoka, ondoka, achia wengine wenye wanaoweza kukata hiyo keki, waachie waikate. Kama hutaki tutakulazimisha, lazima utoke. Na kumlazimisha ni sisi. Au mnafikiri ni nani mwingine wa kutoka aje kutulazimisha? Wewe na tumwambia atuchape sijui vitu gani, sijui mikwaju, sijui mikwaju, atuchapeje sasa? Alafu ndugu zangu niwaambie, huyu mtu au huyu mwanamke, ili liuaji ili liuaji ili uaji, na nyewe wakina Lelina na wenzenu na wenzenu mloko hapa, kama mko hapa mnisikilize, ili liuaji lililoko hapa sasa hivi, ili liuaji ni liuaji ni liuaji li mwanamke ambalo mimi tangu nimezaliwa sasa hivi sijawahi kusikia au kuona au kufikiri kama kuna mwanamke mwenye roho mbaya kama ya huyu. Alafu lingine limeibuka juzi. Limeibuka juzi linatuambia eti lingepewa dakika 2 eti hawa watu wasinge. Unajiuliza hawa watu wasinge kuwepo. Ulitaka kuwatuma wapi au ulitaka kuwasendi wapi? Wasinge kuwepo, wasinge kuwepo unamaanisha nini? Unalala usingizi usiku hupate usingizi, unajiuliza hivi lile mama liliongea kitu gani? Linasema eti mimi ningenipa dakika 2 tu, watu wasinge kuwepo. Unajiuliza hivi huyu mwanamke aliongea kitu hicho, mwanamke mwenzangu aliongea kitu hicho, alikuwa anamaanisha nini? Na je, anaweza kaamka siku moja asubuhi akasema hawa watoto wangu na mume wangu, ningekuwa mimi ni mama wa hii familia, hawa mama watoto wangu na mama wasinge kuwepo? Sasa unajiuliza maswali mengi, haupati jibu. Unakuja kukuta haya ni majitu ambayo hayana discipline, hayana akili, ni mabumunda, yani mabumunda, mabumunda kweli. Maanake kama wako kwenye siasa, sisi hatuko kwenye siasa hapa, lakini kama wao wako kwenye siasa, wanatakiwa pia waelewe kwamba siasa ni ushindani. Siasa ni ushindani. Huwezi kama una mpinzani wako anayekwambia hapa umekosea, badala ya kufanya hivi ungetakiwa ufanye hivi. Hivi ulivyofanya hivi ungepaswa kufanya hivi, au hivi usifanye hivi, fanya hivi. Sasa kama hutaki huo ushindani, unafanya kwa akili zako za kichura. Chura ambaye yeye akiingia kwenye maji akitoka anakaa na anaota jua anaingia kwenye maji hivyo hivyo hivyo. Sasa tutafika? Unakuja kupata jibu hatutafika. Sasa tufanye nini ili tufike? Ni sisi wananchi sasa kupambana. Na je, tunapambanaje? Tufanye maandamano. Na maandamano yaweje? Maana yake ni hivyo, wao wameshajiona kwamba wao wanatudhibiti. Na sisi sasa tunatakiwa tuvae ujasiri. Yaani kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho sasa hivi hapa ni ujasiri. Ujasiri, uoga tuweke pembeni, aibu tuweke pembeni. Ukutana ndugu yako anakuambia, oh, siasa achana nayo bwana. Sijui nini, sijui ni siasa. Siasa sio kitu kabisa. Siasa weka pembeni, achana na mambo siasa bwana, utakuja kuuawa sijui. Mwambie wewe unabaki milele, mimi nitatangulia na wewe utanifuata nyuma. Lakini lazima nipambane. Kama Mungu amekupa uwezo wa kuongea, amekupa uwezo wa kuongea, amekupa uwezo wa kuona lizuri na libaya, unatakiwa utumie hiyo chance. Otherwise kama utakapokufa, kama hata Mungu atakuchukua, hata kwa shetani atakuchukua, hata Mungu, lakini Mungu atakupokea sasa yote, atajua kweli huyu alipambana na alipambania wengi, hakujipambania mwenyewe, alitetea wengi ambao mimi ndio niliwapeleka duniani kwa makusudi yangu, na wakatolewa kwa ambapo sikutaka, lakini walitolewa, walinisendi. Yani mtu anakutumia message alafu unamrudishia. Yani ndio hivyo Samia anavyofanya sasa. Yani Mungu ameleta watu duniani, alafu yeye Samia anamrudishia tambia watu hawa watu hukupaswa kuwaleta hapa au huko rudi nao. Na kitu ambacho hakimfurahishi Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na ninaelewa hivyo, hakimfurahishi kabisa. Sasa kama hakimfurahishi ni sawa. Kwa hiyo wewe unakuwa na ujasiri gani wa kuogopa kufa bwana? Kufa ni unatoka tu uelewe, uambie kichwa chako kwamba kufa kulikuwepo, kupo sasa hivi.
Kuwepo. Kufa kulikuwepo, kupo na kutaendelea kuwepo. Wewe hauwezi kujiambia kwamba mimi unaishi milele eti wewe haujishughulishi na mambo ya siasa. Mama yako ukiongea ongea hivi unaonekana tu uko kwenye siasa. Mimi siko kwenye siasa, lakini napenda haki. Lakini sasa mwingine akamwambia, oh, utakufa utakufa. Sasa unajiuliza, hivi anabaki Wambegu kweli au anabaki bakije sasa? Au yeye amejiambia, au yeye ana uhakika gani wa kuishi muda gani? Hana huo uhakika. Yaani mtu umezaliwa lakini hujui unaenda lini, saa ngapi, lini, wapi wapi. Wala hamna mtu mmoja kati yetu anajua kwamba yeye atatoka hapa duniani akiwa mkoa gani, sijui kijiji gani, sijui wapi wapi. Hakuna. Na hiyo ni siri Mungu alituwekea. Lakini tunatakiwa kwenye akili zetu tujiambie kwamba siku moja kwenye hii dunia nitaondoka. Hivyo tu. Lakini sasa kama unaona mwingine anaumizwa, unamwachaje anaumizwa? Wewe unajitenga huko pembeni eti kwa kusema eti oh, mimi sitaki mambo ya siasa bwana, mimi sitaki kuuawa. Nani amekwambia unabaki wa mbegu? Hakuna anayebaki. Tunatakiwa tusimame pamoja na nguvu zetu na akili zetu na miguu yetu na uwezo wetu wa akili Mungu aliotupa, tutumie kusema sasa hivi now is enough. Enough is enough, we don't like more. Yaani hatutaki tena mambo yaendelee. Tunatakiwa sasa hivi tumetosheka, hatuhitaji tena kuteseka namna hii. Kwa hiyo kama unanidhibiti wewe, ujitahidi unidhibiti au mimi nitakudhibiti. Ama zako ama zangu. Finish. Ndio hiyo sasa tarehe 7 tutoke kwa wingi. Wewe ukijidai unataka kubaki ndani sijui nini nini. Alafu ndugu zangu, tuseme pia na ndugu zetu. Ndugu zetu wote, majirani zetu, ukiona unamwendea jirani, ukiona kama eleweki eleweki, basi achana naye, nenda kwa mwingine, ongea naye. Tarehe 7 tuna maandamano kwa sababu hii 1 2 3 4 5. Jaribu kumpa ile elimu, kumuelimisha ili aweze kuelewa kinachoendelea, kwa sababu huwezi kuishi kwa wote eti mtu umeshika madaraka bado huriziki na yale madaraka, huriziki na mamishahara unayopata. Kama wabunge wanapata mamishahara ya ajabu, yani ni wanyonyaji, yani ni wanyonyaji. Ukisikia wanyonyaji, hakuna watu wanyonyaji kwenye nchi yetu ya Tanganyika kama watu wanaitwa wabunge. Yaani wabunge ni watu ambao wanainyonya nchi kuliko, yani wanaichoronga. Sijui mlishaendaga kwenye huko wanaitaga huko kwenye wao kwa wanakochimba madini huko, naambiwa anachoronga, yani unachoronga. Kuchoronga, yani wanatufyonza, yani wanatufyonza kweli kweli wabunge hao. Alafu limbunge hilo hilo linaenda hapo kwenye bunge, haliongei chochote, yani halitoi mada yoyote, halitoi mchango wowote. Ameenda hapo, ameshika kisimu chake mkononi, akiona kuna mtu anatoa mchango, labda anaona kama ni boring, anachukua kisimu chake yeye anachati chati, utamuona anacheka. Alafu waandishi sasa unakuta anamchukua muda mrefu, anamzoom, unashangaa, unajiuliza what is this? Hii ni kitu gani? Ni bunge la aina gani ambao watu wameenda wamefunikwa midomo mpaka na vichwa vyao, hawajitambui, hawajielewi. Yaani sio kwamba hawataki kujielewa, hawataki kujitambua, kwa sababu wameshaambiwa ukienda pale bungeni unatakiwa ukae kimya, hakuna kuongea kitu, umsikilize mtu. Ukimpata hapo mmoja sasa anatoa mchango wake, ukigusa kitu kinaitwa serikali, sijui niseme serikali, sijui nisemeje, wenzangu mtanisaidia. Unasikia taarifa, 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 taarifa. Mtu amevaa dakika 10, watu wanakupa taarifa kama watu 6 hivi. Alafu kabla hujaanza kuongea walikuwa kimya, wanachati. Ukisha sasa kuongea tu, maana wameshaandaliwa sasa taarifa, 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 dakika zinaisha, huwezi kutoa tena mchango wako. Sasa unajiuliza, huyo alijaribu kutoa mchango lakini taarifa zimekuwa nyingi, ameshindwa kuendelea na ule mchango wake. Na hayo ambayo hayajatoa mchango hata neno moja, yako ndani ya miaka 3, 4, 5 yanamaliza, alafu yakishamaliza ule muda mfupi kabla ya ule muda hujaisha, yanaingia tena kwenye jimbo lake. Oh, mimi nataka ubunge, nichagueni, nitajenga barabara, nichagueni, lile daraja fulani nitaliunganisha, sijui ni nini. Unajiuliza, hiyo miaka 5 alifanya nini? Alishindwa kufanya hiyo miaka 5 yote. Miaka 5 sio miaka midogo jamani.
Alafu miaka 5 hiyo hela aliyokula hapo sio ndogo. Hajafanya chochote. Leo anakuja anakuambia kwamba eti nichague nitakutengea daraja. Daraja lenyewe halina hata gharama ya milioni 2. Kuna ule mwenzangu anatoka video zake anasema ukienda sijui Msumbiji sijui anaongea ile nchi anayoitumia ile. Anasema daraja ukijenga unajengwa kwa milioni 2. Lakini sasa ngoja iingie sasa kwa mtu anaitwa mkandarasi. Oh, tunatakiwa tukacheki, tukapime udongo, kama udongo uko sawa, tunaza tukapime sijui nini nini. Haya tukatoe hela ya kupitisha, haya tukatoe nini nini. Unakuta kitu kina cha milioni 2 kinaenda kula trilioni 1. Sasa unajiuliza watu kama watu tunawahitaji kweli? Jibu, hatuwahitaji hata kwa kidogo, hata kwa sekunde moja. Sasa tufanyeje? Maandamano kama hayo wanayablock kila saa, wanatublock, wanatublock, wanatublock. Sasa kipindi hiki tarehe 7 mwezi wa 7 hakuna kublokiwa. Ukiblokiwa jiongeze, tafuta njia mbadala, lakini lengo litimie. Lengo litimie. Watakubloku hapa, unakutana sijui na manini nini, chomoka pale, ingia kwingine, lengo litimie. Lazima uangalie unaitafuta wapi. Unaitafuta wapi? Unataka kwenda Kilimanjaro, unakutana na Liwami, lile limto limejaa, huwezi kupita, lazima urewind, uende ukatafute njia nyingine uingie, lakini unaitafuta Kilimanjaro, lazima ufike Kilimanjaro. Lazima tujitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kupambana mpaka kieleweke. Lakini hawa watu, halafu uzuri mmoja sasa, hawa watu akili hawana, hawajielewi, wameshatumia kama polisi. Polisi ndio imeshika nchi sasa hivi hivi mapolisi polisi vimesoma hapo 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 ushirika hapo vimesoma soma hapo, havina kitu chochote. Ukiacha hicho kibastola alichoshika mkononi, yani hicho kibastola kikimponyoka kikidondoka, yeye mwenyewe hana jeuri. Yani akisimama amekaa kama yeye baridi, hawana lolo, ni weupe pe, na hatuwashindwi. Ndugu zangu, hatuwashindi hawa watu, hatuwashindwi. Sasa hivi tuna tena, wameshatupa ujasiri wa hali ya juu, na tunatakiwa kweli ujasiri tuuvae vizuri, kwa sababu tayari wameshatupa kikombe cha kuwa jasiri, na tuwe jasiri kweli. Mambo ya kufikiria kufa tuachane nayo kabisa, kwa sababu hatuishi milele. Tusi tunatetea watoto wetu wakija kuja kukua, wanakuta wako kwenye taifa la aina gani. Wajukuu zetu wakikua wakute wako kwenye taifa la aina gani. Lakini sisi tujifikirie, tusijifikirie mambo ya kufa hata siku moja. Yaani akikutokezea hata watekaji hawa, yaani mtekaji akija uwe umejipanga vizuri. Mimi nimeshajipanga, hata nikitoka barabarani sasa hii, haya niweze kunikuta kwenye pochi eti nimekaa kiaina aina. Sina kachupa kangu, nimekaeka vitu vyangu kimetulia. Ukishaanza kunizingua zingua sikuelewelewe, mimi naligonga hapo chini tu, utajua mwenyewe. Hata tukifa wote ni sawa, haina haijalishi. Mradi usijiambie tena oh nitakufa, oh wataniteka, oh naogopa, sijui nini yani mimi sitoki, sijui nini. Hapana, lazima tupambane, tujiambie tuko wapi sasa hivi na tunataka kwenda wapi. Tulikotoka hatutaki kujua. Mimi sitaki kujua nilipetoka wapi. Mimi sitaki kujua nimetoka wapi. Nataka kujua niko wapi na ninatamani niwe wapi. Hivyo tu. Na ndio nimeipa mindset yangu na itakuwa hivyo, kwa sababu ukianza kuwazawaza oh sijui fulani alikuwa hivi, Chalamila anaongea ushuzi, Mwigulu naye ushuzi, ukija kwa Makonda ndo kabisa Bashite huyo, Joyce Wawewe huyo. Huyo Joyce Wawewe akiongea jukwani, yani unasikia kichefuchefu, yani hata kama umeshika simu unatamani upige hapo chini, alafu baadaye unafikiria nikipiga hapa chini sasa napata tena hasara nikanunue simu nyingine. Unavumilia, lakini unatoka kwenye kumsikiliza au kumwangalia Bashite huyu Joyce Wawewe. Haya, ukija kwa huyu mwingine, huyu sijui nani huyu, na hii huyu waziri wa huyu sijui anajiita waziri, jina lake kidogo limenitoka. Huyu anahusikana na huyo au huyu anaitwa huyu, nimemsahau kidogo. Huyu ambaye naye anaongea ongea sana, anajidaidai yuko karibu na Bimsumi huyu, sijui ndo msaidizi wake, sijui anaitwa nani. Mungu wangu, hebu nisaidieni kwenye
Nchemba au Gerson? Mwigulu Nchemba au Gerson Msigwa?
Kuna Msigwa.
Msigwa na yeye anaarisha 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 mpaka unasema yeye Baba Mungu wa majeshi, hivi hawa watu ni nini kinawapa matumaini kiasi hichi? Na je, tarehe 7 tunavyochukua nchi, wao sura zao wanazigeuzia wapi? Yaani tukichukua nchi sura za hawa watu wanageuzia wapi? Kwa sababu tukichukua nchi tunatakiwa yani kitu kinaitwa polisi, yani unasafisha, yani ni kama simu yako unaifanyia cleaning, unaisafisha, unafuta mapicha yote, sijui kitu gani gani zote unafuta, alafu unaanza upya. Manake polisi wote wa Tanzania Tanganyika wanatakiwa wote wapewe kitu kinaitwa sijui tusemeje, yani madha mimi si hata sielewi ni wahitaji, yaani waachishwe kazi wote, walipwe mafao, sijui ndo mafao, sijui kitu gani, wote, alafu waanzishwe mapolisi wengine, yani uingize freshing, yaani uingize krimu mpya kutoka pale kwenye mafunzo, waingie, ndo mnaanza kuwafundisha upya, wanapewa maadili upya, kila kitu upya, kwa sababu hawa wanaonuka damu hawa, maanake watakavyochukuliwa na jinsi tunavyoenda kuokoa nchi tarehe 7, hawa wanaonuka damu ukisema unawajumlishia huko, maanake wanakuja kuambukiza wengine na wengine wanaendelea kunuka madamu, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tujafanya kitu. Tunatakiwa yani tunawaondoa wote, hata tukikaa miezi 3 hata miezi 9, kwa sababu polisi anasoma miezi 9 eh? Wanasoma hapa Moshi hapa wanasoma miezi 9. Kama hawapo, yani hata tukikaa miezi 9 sisi wenyewe mbona tunajiweza? Ni kuheshimiana, kupendana, ongea vizuri na watu, usiwe na kiburi, nini. Mbona miezi 9 itakuwa michache? Tunamaliza, tunapokea wanajeshi wapya, mapolisi wapya, wanawekewa, wanapewa somo, wanapewa maadili, kila kitu, nchi itaenda vizuri bila shida yoyote. Lakini kusema eti tunaenda kuokoa nchi, halafu tuendelee na hao mapolisi waliopo ambao wananuka damu, ni wachafu, wananuka damu kila mahali, uende ukawachukue tena wao ndio waje tena waendelee kuwa na, hapana. Ya, haitafaa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tu nimpe mwenzangu mic kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Jamani, hapana. Tarehe 7 tunatakiwa tukinukishe kweli kweli, si tuende kwa ustaarabu, tutebe. Atakaye kuja aanze kutuchokoza. Yaani mtu akiuchokoza eti mnasema ah, akipiga chavu la kulia hakuna cha kunyosha. Yaani akikuzingua unamzingua, yani tunazinguana hapo hapo. Hakuna mambo ya kupeana shavu la pili. Akikuleta za kuleta unajiuliza, kwani ana mikono mitatu na mimi nina miwili? Au ana vichwa viwili na mimi nina mmoja? Au yeye ana vichwa, yeye ana miguu minne, mimi nina miguu miwili? Hapana, tuko sawa. Okay. Nini kimekuzidi hapo? Sasa hivi tumeshajipa, yani sasa hivi alafu siku zinavyoenda ndo tunazidi kuupa ujasiri wetu nguvu. Yani ndo tunazidi kuupa, yani tunaweka unakuwa very strong. Na tunatakiwa tuende hivyo. Kuogopa uoga tuweke pembeni ndugu zangu, tupambane, kitaeleweka tu. Kitaeleweka tu, lazima kitaeleweka. Wala tusiwe na uoga, wala tusiogope, tunatakiwa tujiamini. Na kujiamini maana yake ni kuweka uoga pembeni. Unasema mimi atakaye nijia labda awe basi na vichwa viwili, lakini kama ana kichwa kimoja kama mimi na miguu miwili kama mimi na mikono miwili kama mimi, basi hapo kitaeleweka. Unaweka nukta, umemaliza. Watajua hawajui. Nyie mamluki kama mko hapa, mnapewa kazi hamjui wajibu wenu. Unakuta kuna limtu limekaa sehemu ya kazi, halijui wajibu wake, halijui linatakiwa lifanye nini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Linakaa tu kushikashika kitambi. Oh, mie saa 4 imefika, ngoja kanya kahawa bwana, ngoja mimi nikanye juisi bwana, sijui nini, na siku inapita hiyo hiyo, imeshaandikwa mshahara, akaunti zinasoma, alafu sisi tunataabika tu, tunaishia kuuawa tu. Je, tuko tayari kukubaliana na hiyo hali? Mimi siko tayari. Nyie mnasemaje?
Asante sana mama kwa nondo nzuri za kutuhamasisha tarehe 7 mwezi wa 7, hamna kubaki nyumbani.
Hamna kurudi nyuma jamani, tunanyonywa, tunateseka, tunaumia, lazima tutoke barabarani tukapambane kuirudisha nchi mikononi mwetu kama tulivyokubaliana jamani, hamna kuuziwa uoga. Uoga tulisha ukataa tokea tarehe 29 walivyouliwa ndugu zetu. Ndugu zetu wanatudai, so lazima tutoke barabarani kwenda kudai haki zao, pia kudai haki ya nchi yetu. Tanzania lazima iwe, Tanganyika lazima iwe free, lazima kuwe na freedom of speech, lazima kuwe na democracy. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 tunarudi barabarani, hamna kutustopisha, tunatoka, lakini hatutoki kizembe kama alivyosema mama hapo kwamba tunatoka, lakini atakaye jaribu kutuanza, iwe ni polisi, sijui mwanajeshi, sijui na nani na nani, tusije tukalaumiana baadaye. Lakini sisi tunatoka kudai haki zetu, tunatoka kuandamana kudai haki. Hicho ndio kitu ambacho tunakijua sisi, lakini hatutoki kizembe. Asante sana mami kwa nondo. Kaka Mkombozi, naomba kukaribisha, karibu.
Sana. Mama Reform Classic kanifurahisha. Hongera sana mama kwa mchango mzuri na umetumia lugha nyepesi ya kuwawezesha watu wote kuelewa. Yaani haihitaji mtu uende shule sana kuelewa ujumbe wako. Ni ujumbe ambao umeenda moja kwa moja kuonyesha ni kwa namna gani tunahitaji kuirudisha Tanganyika mikononi mwetu sisi wananchi. Na katika vitu ambavyo umezungumzia ni kitu ambacho kimenigusa sana, ambacho kimekuwa kinajirudia mara kwa mara wanapotuambia kwamba tulinde amani yetu, tulinde amani yetu. Nadhani kuna misconception, yani kuna kuto kuelewa maana halisi ya neno amani na hofu. Yaani Watanzania na Watanganyika kwa ujumla tumeuziwa hofu, na ile hofu wanailinda kwa kutumia kigezo cha amani. Kwa hiyo endapo ukiona watu wameamka wanaanza kudai haki zao, moja kwa moja tunaambiwa tunataka tuvuruge amani, na wanasahau kwamba haki ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha anapigania haki yake. Amani wanasema ni tunda la haki. Panapokuwa na haki, amani inadhihirika. Sababu unaposema haki, maanake unamtendea mwenzio sawa na ambavyo ungependa wewe kutendewa. Unatenda kwa usawa, unatenda pasipo kubagua, na pia pasipo kuangalia nani yuko wapi, ana nafasi gani na kadhalika. Hiyo ndo haki, na ndicho kitu pekee ambacho tunahitaji kama binadamu, ukiachia tu Utanganyika na Uzanzibari na Utanzania, kama binadamu tunatakiwa kuishi katika haki. Ndiyo misingi ambayo tulijengewa tokea enzi na enzi. Kwa wale wanaoamini katika Ukristo na wale wanaoamini katika Uislamu, neno haki lipo na limezungumzwa katika vitabu vyetu vya dini. Na ni kwa bahati mbaya sana hata hawa mashehe na hawa baadhi ya viongozi wa dini, wachungaji na maaskofu baadhi wamekuwa wakipotosha sana ili neno haki. Na tukirudi nyuma tukienda kusoma kisa cha Suleiman, Mfalme Suleiman, ukiangalia sifa yake kubwa ambayo aliipata katika utawala wake ni kutenda haki. Na yeye ni kitu kimoja tu alichokiomba, alienda kumuomba Mungu na busara na hekima. Ndicho kitu pekee alichokiomba. Kwa nini? Kwa sababu anajua unapokuwa na hekima unafanya maamuzi ya kutenda haki. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinachanganywa sana, na sio kwamba wanachanganya bahati mbaya, wanachanganya makusudi, wakiamini Watanganyika na Watanzania hawana uelewa. Na ni bahati mbaya sana Watanganyika Watanzania wameamka sana kwa sasa, na huwezi ukawaadaa kwa kupitia kichaka cha amani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahi, amekielezea vizuri mama, na kiukweli hawa watu wanaosema kwamba tuachane na mambo ya siasa, siasa ndiyo maisha na ndiyo imetuweka hapa tulipo, na ndiyo inatuathiri maisha yetu, na ndiyo inatakiwa kuleta ustawi wa maisha yetu. Kwa hiyo hauwezi ukatenganisha siasa na maisha ya mwanadamu, kwa sababu siasa ni ushawishi. Tunapozungumzia siasa ni ushawishi. Sasa ushawishi unaweza kuwa mbaya, ushawishi unaweza kuwa mzuri.
Ushawishi unaweza ukawa wa kuhadaa, ushawishi unaweza ukawa wa ukweli. Kwa hiyo hii yote ni sehemu ya siasa, sababu unajaribu kumshawishi mtu kuja kwenye upande wako, na hii unaweza ukatumia katika maeneo mengi. Sasa ni kwa bahati mbaya sana, huyu anayejinasibu kuwa ni rais anasahau kuwa ili aweze kushawishi watu kumchagua anahitaji kuifahamu siasa na anahitaji wananchi waiishi hiyo siasa. Lakini kwa kuwa yeye hajaenda shule kama anavyojinasibu na hakusoma sana kama alivyoelezea yeye mwenyewe, na sioni kama ni ajabu kwa haya anayozungumza na jinsi anavyotuendesha. Kwa ni mtu ambaye haelewi nafasi yake, haelewi wajibu wake, na kwa bahati mbaya zaidi kajiweka kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo ndio maana kila anachokiona wenzake wakimshauri anakuwa anachukua kama ni threat kwake, yani kama ni watu wanamkosea adabu. Na wakati kimsingi nafasi ikisha kuwa kubwa, watu wengi wanakuangalia wewe, kwa sababu wanakuangalia wewe, kila mtu atakuwa na maoni yake tofauti. Na unapokuwa kiongozi, maana yake unatakiwa kuwa na, wanasema ngozi nene, thick skin, nikimaanisha kwamba unaweza kuhimili criticism, yaani kukosolewa, unaweza kuhimili matusi, unaweza kuhimili kejeli, unaweza kuhimili mambo mengi kabisa. Sasa kwa kuwa yeye hana hizo sifa, automatically hastahili kuwepo pale alipokuwepo. Kwa sababu hiyo sasa atatumia njia mbadala ya kuweza kujikinga, ikiwemo pamoja na kutishia watu, kuua watu, ili yeye aendelee kukaa kwenye ile nafasi, kwa sababu hataki kukosolewa. Sasa kwa minajili hiyo nakubaliana na mama 100%, ile nafasi kama huiwezi, na kwa kuwa hatuja kuchagua, umejilazimisha kujichagua, basi unapaswa kuiachia hiyo nafasi. Na kama hautoiachia, sisi tumeshasema hatutokubali kuendelea kuburuzwa, kwa sababu hii nafasi umeichukua kwa nguvu, na ni kwa bahati mbaya sana watu waliopaswa kutulinda, kuilinda katiba, waliamua kukengeuka na kufanya vitu ambavyo sivyo sawa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kama wananchi tunao wajibu wa kuipambania ibara ya 8 ambayo inatutaka sisi wenye kutoa mamlaka tuweze kuyarudisha mamlaka yetu, kwa kuwa yaliporwa mikononi mwetu. Kwa hiyo hatukupewa nafasi ya kuyatumia mamlaka yetu ya kikatiba katika ibara ya 8 kama inavyosema, mamlaka yanatoka kwa wananchi, yale mamlaka waliojipa wao hayajatoka kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunao wajibu mmoja tu wa kurudisha mamlaka yetu kama ibara ya 8 wa katiba hii mbovu inavyosema. Kwa hiyo lazima tusimame, turudi, tukapambane, turudishe mamlaka yetu kama wananchi wa Tanganyika, kama wananchi wa Tanzania. Na kwa upande wa Zanzibar sijui, ila naona wamerelax sana, japokuwa tunabidi tuwaamshe pia na wao warudishe mamlaka yao, kwa sababu hata huko kwao mambo sio mazuri. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kila kukicha vitu vinaenda ndivyo sivyo. Tunaona resources zinavyokuwa misused. Wanatumia rasilimali zetu vibaya, wanatumia kodi zetu vibaya. Leo kuna live ya mchana tulikuwa tumeongea, nikasema katika ile taarifa, na hii ni kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, serikali hii dhalimu imehonga bilioni 4.7. Ifikirie tena, bilioni 4.7 kwa ajili ya kujisafisha, na imelipa kampuni mbili za Marekani. Na lengo lilikuwa ni kujaribu kutafuta ushawishi wa kukutana na wale maseneta ambao leo hii bungeni umemsikia na yule Sheikh Ubwabwa anasema kwamba anamwambia rais awakemee hao maseneta. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani hawa watu hawajui wanachokifanya. Unahonga bilioni 4.7 ili uweze kupata access ya kukutana na hao maseneta, uweze kuwashawishi wasafishe yale maovu yaliyotokea, kitu ambacho kimeshindikana. Na nje ya hapo tumesikia Rio Ferdinand, huyu mchezaji wa zamani wa Man United, Kwa taarifa ambayo ametupatia Rachel Dangwa, amepewa bilioni 3. Jamani, nazungumzia bilioni 3 kwa ajili ya kuja kutembelea Tanzania. Bilioni 3. Sasa chukua bilioni 4.7 jumlisha na bilioni 3, unapata bilioni 7.7 kwa ajili ya kujisafisha. Na kumbuka hizi zimetolewa ndani ya kipindi kifupi kuanzia Januari mpaka sasa. Sasa hebu jiulize bilioni 4.7 hiyo budget ukiingiza katika maeneo ya nyeti, hasa elimu, afya, kuboresha maslahi ya wafanyakazi wa umma, hata hao mapolisi ambao wanakaa wanatumwa kuja kutuumiza, wangeenda kuboreshewa watu wa maisha yao, wangekuwepo wapi? Hiyo ni eneo moja ambazo hizo pesa zingeweza kutumika. Chukulia sasa hivi tupo katika mtikisiko wa uchumi duniani. Nchi za jirani kama Botswana, Zimbabwe, Zambia na nchi nyingine zimeweka ruzuku katika bei ya mafuta, na sehemu nyingine wametoa kabisa VAT. Hizo pesa zingeweza kuingizwa kama sehemu ya ruzuku, zingewapunguzia ukali wa maisha kiasi gani wananchi? Hili ni swali la kujiuliza. Bilioni 7.7. Lakini kwa kuwa hawa watu hawapo kwa ajili ya wananchi, wameweza kutumia zile pesa kwenda kusafisha watu, kujisafisha, lakini bado hawajasafishika. Sasa katika hiyo bilioni 4.7, kumbuka hapo hatujamzungumzia Drogba. Drogba hapo pesa yake haijawa rasmi, japokuwa bado wanaendelea kutafuta hizo taarifa nyingine. Tukimzungumzia huyo David Hundeyin, huyo ni Mnigeria samahani, huyo ni Mnigeria ambaye anaishi uhamishoni Ghana. Amepewa dola 156,000 kwa ajili ya kuandaa documentary, ya kumsafisha huyu rais dhalimu. Dola 156,000. Imagine. Hizi ni pesa za Watanganyika, ni pesa za Watanzania zinachezewa. Huyu mtu tuliye naye hajali chochote, yaani hajali chochote. Tumeona mgomo uliotokea Arusha, wakilalamika faini wanazoandikiwa kwa kuongeza nauli. Wameambiwa nauli waweke 700, lakini wenyewe wamewachaji 1000 kutokana na walau waweze kupata chochote. Na hapo hapo LATRA wanaenda wanawasimamisha, wanawaandikia fine baada ya kuuliza abiria mmechangishwa shilingi ngapi. Maana yake ni nini? Wao wanaongeza bei za mafuta, alafu hao hao wameongeza bei ya mafuta mara mbili, alafu nauli imeongezeka mara moja, alafu madereva wameongeza nauli mara mbili, wanaandikiwa faini. Wanashindwa kujua kwamba hawa ili waweze kuendesha biashara zao lazima wawe na waweze kuweka margin ambayo itawasaidia wao kujiendesha. Sifurahii bei kuongezeka kwa sababu inaumiza mwananchi wa mwisho, mtumiaji wa mwisho. Hapa nazungumzia abiria, nazungumzia mnunuaji wa chakula, namzungumzia mwananchi yule wa kawaida wa hali ya chini. Lakini huyu anayefanya biashara anawezaje kujiendesha ikiwa mafuta yameongezeka mara mbili ndani ya yenyewe inaendelea kutumbua hizo pesa, kuhonga watu waweze kuwasafisha. Kwa hiyo walichofanya maamuzi ya kugomea kufanya hizo vurugu, mimi nawasapoti kwa sababu wameshaona sasa enough is enough, kama alivyosema Mama Reform Classic. Kwa sababu kiukweli wewe huna pesa, Unakuwaje unaenda kuhonga watu bilioni 7.7 waenda kwa kusafishe kwa mauaji uliofanya, alafu unawaacha wananchi wako hali ya chini waendelee kuumia? Kama wewe kweli unajali wananchi ambao unaenda kupanda kwenye daladala, unaenda kuwauliza mmechajiwa shilingi ngapi, kwa nini ile pesa unayoichezea usiende kuiinject katika kama sehemu ya ruzuku kwenda kupunguza gharama ya mafuta? Kwa nini usiende kuondoa VAT? Kwa nini usiende kuondoa kodi ambazo ni unnecessary? Na katika hali ambayo sio ya kawaida, LATRA ni regulatory. Sasa LATRA kama regulatory alikuwa anachukua asilimia ndogo, ameongeza asilimia kwa 0.5 katika charges zake. Lengo ni nini? Ili waweze kujiendesha. Kwa hiyo ile imegeuka kuwa kama ni biashara na yao, kwa sababu mafuta yameongezeka bei na LATRA imeongeza fee zao kwa asilimia walizoongeza. Maana yake ni nini? Hawa watu hawajali maisha, si ya wafanyabiashara, si ya wananchi, si rasilimali za nchi hii, ila wanachojali ni wao na familia zao, na hawajali vizazi vijavyo. Sasa hakuna kitu kingine chochote kitakachoweza kubadilisha hii hali zaidi ya sisi wananchi kusimama na Tanganyika yetu na resources zetu, na turudishe mamlaka yetu tuliopokwa mikononi mwetu, tuweze kufanya maamuzi, tunataka nani atuongoze, atuongoze kwa namna gani, na tuwe na nguvu pia ya kumwajibisha pale endapo anatenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumepata fursa tarehe 7 mwezi wa 7, tusiipoteze. Tuna nguvu kubwa sasa hivi, tunapata sapoti kimataifa. Hapa tunazungumzia Marekani, tayari wameshaizungumzia mambo yanayoendelea nchini, na tumesikia panya wanatoka huko wanapiga piga kelele, wanasema kwa mfano shehe sijui nani anasema kwamba Marekani waache kutuingilia, marais awaambie au maseneta wasituingilie. Wanasema Tanzania kuna haki, kuna amani, hamna chombo cha dini kinachonyanyaswa. Wanasahau kuwa juzi juzi tu hapa kuna taarifa ya padri wa kutoka Bukoba alitekwa, amekaa matekani kwa zaidi ya miezi 6, zaidi ya miezi 6, na amekuja kupatikana mwili wake ameshakufa. Wamesahau kuwa Padri Kitima alishambuliwa na kitu chenye ncha kali, almanusura apoteze maisha yake. Amesahau kuwa kusini kuna padri alitekwa akatupwa porini. Wamesahau kuwa kuna yule sister alikuwa anasomea utawa alitekwa akabakwa. Sasa unapozungumza kuna unyanyasaji, ushambulizi wa kidini, ni kitu gani ambacho hawa watu hawaelewi? Wamesahau kuwa huku Singida kuna shehe aliuawa na alikuwa anazungumza ukweli tu wa haki. Wamesahau kuwa Zanzibar kuna shehe aliuawa pia na mazombi. Kwa hiyo kushambuliwa kwa viongozi wa dini ni kweli na ushahidi upo. Na ushahidi upo. Ndio maana tumeweza kupewa, Mafwele ameweza kuchukuliwa hatua kama sehemu ya awali, na bado hatua zitakuja madhubuti, ni swala la muda tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hawa watu wanapokuwa wanatoa hizi taarifa na wenyewe tayari wanatusupport. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi tusikubaliane na haya yanayoendelea. Lazima tusimame, tuhesabiwe. Tumezaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Hakuna mtu atakayekufa mara mbili. Hakuna mtu atakayezaliwa mara mbili. Mungu akiwa amekupangia siku yako itafika, aidha kwa kuandamana ama kwa kutokuandamana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama Watanganyika, kama Watanzania kupigania future ya wenzetu wanaokuja. Na hii ndiyo njia pekee itatufanya kuleta ustawi katika taifa hili. Tumeona kwa wale ambao wamesoma kitabu cha Musa, kitabu cha Mwanzo, Biblia, kwa wale wanaosoma wa Kristo, tuliona Musa alivyojitoa kwa muongozo wa Mwenyezi Mungu kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri. Alifanya kazi kubwa kumshawishi Farao ambaye Mungu alikuja akamwambia kabisa, nampiga upofu kwa sababu hataki kusikia, nitampiga upofu. Na kweli ule upofu alipigwa, akaanza kukataa kila anachoambiwa. Anaonyesha dalili ya kukubali, baadaye anakataa. Lakini yale yote aliyoyafanya Musa aliyafanya kwa imani, japokuwa kuna mahali alikuja akamkosea Mungu na Mungu akamwadhibu, akamwambia adhabu yako hutaona, hutofika katika ile nchi ya ahadi. Lakini aliyafanya yale, kile kizazi ambacho kilikuwa matekani kilikuja kunufaika pasipo yeye kuwepo. Maana yake ni nini? Haya tunayoyafanya sasa hivi na ambayo tunapanga kuyafanya na ambayo tutayafanya, faida yake sio lazima tunufaike sisi moja kwa moja. Vizazi vyetu vitakuja kunufaika mbele siku za usoni. Kwa hiyo kama Watanganyika, kama Watanzania, tusiwe wabinafsi. Tusiwe wabinafsi. Hii nchi kabla ya kuwa Tanzania ilikuwa Tanganyika. Kabla ya kuwa Tanganyika ilikuwa chini ya wakoloni. Na kabla ya kuwa chini ya wakoloni kulikuwa kuna manyanyaso mpaka mababu zetu waliweza kudai uhuru wa nchi hii ya Tanganyika. Na baada ya uhuru kupatikana, maisha hayakuwa marahisi moja kwa moja, lakini walijinyima wakaweza kupigania uhuru. Yaani walipigania uhuru wa nchi hii na haki. Japokuwa maisha kulikuwa na viwanda, kulikuwa na nini, vitu vilikuwa vizuri vingi vilikuwepo vya wakati huo, lakini haikutosha. Bado Watanzania, Watanganyika walitaka uhuru wao na kuweza kujisimamia mambo yao. Na kwa wale ambao walikuwepo miaka ya zamani watakubaliana na mimi, hii mikoa ya kimkakati ilikuwa na maviwanda mengi. Kwa mfano Tabora kulikuwa na maviwanda ya tumbaku, Morogoro ulikuwa ni ukanda ulikuwa ni mkanda wenye viwanda vingi sana kutokana na eneo lake la kukaa kimkakati. Ukienda Moshi kulikuwa kuna viwanda, ukienda Arusha kuna viwanda, kila mkoa kulikuwa na kiwanda cha kimkakati. Lengo lilikuwa ni nini? Ni kuhakikisha kwamba zile rasilimali, zile raw materials, zile raw materials zilikuwa zinapatikana katika ule ukanda zinaenda kupelekwa kwenye hivyo viwanda kuchakatwa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa. Lakini pamoja na hayo kulikuwa kuna ajira, nafasi za ajira zilikuwa zinapatikana kirahisi. Sema tu ule uhuru ndio ulikuwa umekosekana, na ndio hali iliyopelekea mababu zetu kupigania hiyo uhuru na haki ya kujiongoza wao wenyewe. Ndicho kinachotokea sasa hivi. Hatuoni manufaa ya hiyo SGR, hatuoni manufaa ya hiyo bandari, hatuoni kwa sababu tumetawaliwa. Tunataka haki, tunataka uhuru, tunataka kujitawala, tunataka mamlaka yetu ya kuchagua viongozi tunaowataka. Na hichi ndicho kitu ambacho kiliwasukuma wazee wetu, wazazi wetu kupigania uhuru na kuweza kujisimamia mambo yao. Kwa hiyo sasa hivi wajibu wetu ni kuhakikisha haya tunayoyapigania tusijiwekee tukatakuja kunufaika moja kwa moja sisi, tufikirie vizazi vyetu vijavyo vitaishije endapo tukiwaacha hawa makatel, hawa madhalimu yakiendelea na utawala. Tayari umeshaandalia mazingira watoto wao waweze kututawala na wao muda wao utakapokuwa umeisha. Tutakuwa tayari kuwa watumwa? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kama ndio, basi tuendelee kuzubaa na tukae kimya, Tuendelee kuwaona wenzetu wakitutawala. Kama tunaona kinachofanyika sio sawa na hatutaki kiendelee tena, suluhisho liko tarehe 7 mwezi wa 7, tusimame, tutoke, twende tukahesabiwe. Asanteni sana, naomba nirudishe mic.
Asante kwa ukombozi jamani, nataka kushusha live kidogo, nimepata emergency. Samahani sana. Nitaomba mtu mwingine afungue, afu tutaenda kuna emergency kidogo, afu tutaenda kuna emergency kidogo, afu tutaenda kuna emergency kidogo.
Constable Kenya,